Hivi unapoandika tangazo lako kwa lengo la kuweza kuuza bidhaa au huduma yako, ni vitu gani sana sana ambavyo unapaswa kuweza kuvizingatia ili uweze kupata matokeo mazuri? Wengi wetu huwa tunasema labda kwamba inabidi tuweze kuandika vizuri, inabidi tu labda tangazo lako ukishaliandika uliweke budget nzuri kuweza kulitangaza, labda utumie mambo ya hashtag kwa mitandao ya kijamii, umake sure kwamba umelishare sehemu tofauti tofauti, vitu kama hivyo. Lakini hizo ni technique ambazo ni minor sana unapotaka kupata matokeo mazuri. Lakini ukitaka kuweza kupata matokeo mazuri kwenye tangazo ambalo unaliandika, kuna vitu vya kuzingatia au uzingatie vitu hivi na utakuja kunishukuru siku moja pindi utakapovifanyia kazi. Kitu cha kwanza kabisa, make sure tangazo lako unasema ni sales copy yako inakuwa kitu kinaitwa hook. Sasa mwingine anaweza kusema hook ni nini? Kwa Kiswahili hook tunaweza tukachukulia ni kama ndoano, kwamba hauwezi ukanasa samaki bila kuweza kutumia ndoano, si ndio? Tunasema ni hook. Lakini kwa lugha sahihi kabisa au maana sahihi ya hook tunasema ni any idea au concept unayotumia kwa lengo la kuweza kugrab attention ya wahusika au walengo katika tangazo ambalo umeweza kuliandaa. Sasa mwingine anaweza kusema sasa hivi, hebu nipe mfano mzuri, hook inaweza kuwa ni kitu gani? Kwenye sales copy yako, hook inaweza ikawa ni picha uliweza kuitumia na lazima iweze kuwa relevant kwa kile ambacho utaweza kudeliver kwa communicate na target audience wako. Hook inaweza ikawa ni headlines ambayo umeweza kuitumia kwenye sales copy yako ambayo umeweza kuiandika, kwa sababu tunajua pia kwamba headlines kazi yake kubwa ni kuweza kugrab attention pia, si ndio? Kugrab attention na kumfanya mtu aweze kuprovide time ya kuweza kusoma ujumbe ambao umeweza kuandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hook vile vile inaweza ikawa, tuchukulie mfano kwenye tangazo la video. Kwenye tangazo la video mwanzoni kabisa kile ambacho unakitamka kinaweza ikawa ni hook. Kile ambacho unakitamka mwanzoni kabisa kinaweza ikawa ni hook, kwa sababu lengo lako husika kwa kile ambacho unakitamka ni kuweza kumfanya mhusika kupata sababu ya kuweza kuangalia video yako au kusikiliza tangazo lako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama ni video basi kutazama video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana ukienda kwenye YouTube kwa watu wengi, video inapoanza tu labda mtu ataanza kusema kwamba labda katika video ya siku ya leo utaenda kujifunza mambo matano ambayo yatakusaidia kwenye dash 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 dash. Unaona? Hiyo ni sentence ya mwanzo kabisa ambayo tunasema inakuwa ni hook. Lengo ni kuweza kugrab attention. Lengo ni kuweza tunasema kuweza ku open loop, kumfanya mtu kutafuta majibu ya kile ambacho umeweza kutamka kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa tunasema hiyo ni hook. Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana kuweza kumake sure kwamba kinapatikana kwenye sales copy ambayo unaiandaa ni kuweza kuwa na social proof. Social proof ni kama vithibitisho. Kumbuka unataka kuweza kumuuzia mlengo wako bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Na inawezekana mtu huyu ndo mara yake ya kwanza kuweza kuona tangazo lako. Inawezekana ndo mara yake ya kwanza kuweza kusikia kuhusiana na product yako. Inawezekana ndo mara yake ya kwanza kuweza kuona hicho ambacho nakipromote. Kwa hiyo hawezi tu kutoka from nowhere akaamini kile ambacho nakisema akataka kuweza kununua. Kwa hiyo kwenye social proof lengo lake kubwa ni kuweza kubuild trust. Ni kuweza kumwaminisha mtu juu ya kile ambacho unamwambia kuhusiana na bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Kwamba bidhaa ambayo anataka unaweza kuuzia sio tu kwamba nakwambia tu inafanya kazi, hapana, lakini tayari imeshasaidia watu wengine kuweza kupata matokeo ambayo nakwambia pia unaweza ukayapata ukitumia product. Kwa hiyo tunasema ni lazima uweze kuwa na kitu kinaitwa ni social proof kwenye tangazo ambalo umeweza kuliandaa. Zingatia sana kitu hicho hapo. Kitu kingine ambacho ni essential sana, ni muhimu. Unapotengeneza sales copy yako, jitahidi kuweza kuwa na offer. Jitahidi kuweza kuwa na offer. Umeona? Tengeneza offer ambayo italenga kuongeza kasi ya utatuzi wa tatizo la mlengo wako. Au tunasema kwamba weka offer ambayo itakuwa ni relevant kwa kile ambacho wale mlengo wako wanakihitaji sana sana. Umeona? Sasa watu wafanya biashara wengi sana, wengi sana hatujui jinsi ya kuweza ku create offer. Ndio maana wengi wetu tunaishia kuweza kupata matokeo mabovu katika matangazo ambayo tunaandaa, kwa sababu inakuwa ni ngumu kwa watu kuweza kurespond kwa haraka, kwa sababu hakuna offer ambayo tumeweza kuzicreate. Bwana mmoja anaitwa nadhani ni Alex Hormozi kama sijakosea, aliandika kitabu moja cha nadhani 100 million offer. Na kuna kitu moja ambacho yeye alikizungumza kuhusiana na offer kinaitwa nitasema ni Grand Slam, a Slam offer. Umeona? Na alisisitiza sana akasema kwamba moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia kama mfanyabiashara kuweza kuongeza kasi ya watu kuweza kurespond na kununua bidhaa huduma uliokuwa nayo ni kuweza kucreate hii offer ambayo tofauti na offer zingine itakusaidia kuweza kukutofautisha wewe na watu wengine, lakini vile vile itakusaidia kuweza kuongeza thamani ya kile ambacho unakiuza na mtu kushindwa kuweza kuijudge bidhaa yako katika upande wa bei tu. Kwa lazima uweze kutengeneza offer ambayo ni ina mashiko. Na imani unaweza kunipata hapo. Kingine, unapoandika tangazo kuna kitu kinaitwa simplicity. Umeona? Simplicity in terms of language ambayo utaitumia kwenye tangazo lako, simplicity in terms of how you write, Unaona jinsi unavyoandika, kwa sababu tunasema kwamba as a copywriter ni muhimu sana ukalearn language ambayo target audience wako wanaitumia. Ni muhimu sana ukajua jinsi ya kuweza kuspeak language ambayo audience wako wanaitumia. Ni vizuri zaidi ukajua jinsi ya kuweza kuwrite language ambayo target audience wako wanaitumia. Sasa ni muhimu sana kuweza kuzingatia simplicity is everything tunapokuja katika mambo ya copywriting. Usicomplicate vitu. Usicomplicate vitu. Ndio maana huwa nawaambia watu kwamba sometimes hauwezi, kwa sababu unatumia misamiati ambayo unaielewa mwenyewe binafsi. Unapoandika tangazo lako, make sure kile ambacho unakiandika ni simple au ni rahisi kwa mlengo wako kuweza kuelewa. Usiende kuandika tangazo kama vile unataka kuweza kutuonyesha kwamba una misamiati mingi au unajua misamiati mingi. Wateja hawazingatii hivi vitu. Hawazingatii hivi vitu kabisa. Kwa make sure una simplify ile message yako watu waweze kuielewa. Mtu aweze kuelewa kile ambacho unakisema au kile ambacho umeweza kukiandika na uweze kuconnect naye. Kile ambacho unakiandika lazima uweze kuwa connected na huyu mtu, kwamba kiweze kuwa connected. Umeona? Na ni muhimu sana. Ndio maana nasema kwamba selection, uchaguzi wa maneno pia ambao unatumia kwenye tangazo lako ni kitu ambacho ni cha msingi sana kuweza kukizingatia. Kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwenye unapoandika sales copy yako tunasema ni kufupisha vitu, brevity. Unaona? Unapokuwa unaandika tangazo lako, sawa, hatukatai kwamba ni muhimu kuweza kuweka details zote ambazo unajua ni essential au ni muhimu kuweza kumfanya mlengo wako kuweza kufanya maamuzi ya kuweza kununua. Lakini vile vile usifanye mambo yakawa ni makubwa zaidi. Yaani usiandike tangazo ambalo of course mimi naweza nikaliongelea katika upande mwingine kwamba kuweza kurahisisha kufupisha mambo, tunaweza tukaja katika upande wa kuarrange arrangement ya tangazo lako. Tangazo lako lazima liweze kumkaribisha mtu. Tangazo lako lazima liweze kumvutia mtu kutaka kuweza kusoma kile ambacho umeweza kukiandika. Umeona? Kuanzia kwenye paragraph ambazo unaziweka, unakuta mtu ameandika tangazo la paragraph karibia, labda paragraph moja na mistari karibia 6 7. Au mkaribishi mtu kuweza kusoma tangazo lako. Kwa hiyo kuandika kitu kwa kifupi au paragraph zinavyokuwa ni fupi katika arrangement yako, labda mistari mitatu mitatu miwili mitatu miwili, inamkaribisha mtu kuweza kusoma lile tangazo ambalo umeweza kuliandika kuanzia mwanzo mpaka mwisho bila kuweza kuchoka. Lakini pia kuna strategy moja ambayo of course tutaipata kwenye kitabu ambacho kinakuja. Kitabu kinaitwa Chimbo. Mimi huwa napenda kuita ni episode strategy. Ni kwa sababu nimeita episode strategies. Ni strategy ambayo nimechukua, mfano unapoangalia series, kila episode huwa inakuwa na kitu mwishoni ambacho kinakusukuma wewe kutaka kuweza kwenda kuangalia episode ambayo inafuata. Kama ni mfuatiliaji wa hizi series, utakuwa na maana utakuwa unanielewa hapo kwamba unamaliza series fulani, labda Money Heist, unaona zile episode zake. Yaani episode inapomalizika mwishoni unaweka kitu fulani ambacho kinakushawishi kwenda kwenye episode inayofuata, si ndio? Hivyo hivyo. The same applies labda za Kitanzania kama Jua Kali, kama unanifuatilia. Kila episode inakuwa na kitu ambacho kinafanya uweze kufuatilia episode inayofuata, si ndio? Sasa the same applies. Unapoandika sales copy yako, make sure kila paragraph mwishoni inakuwa na kitu cha kuweza kumshawishi mtu kuweza kwenda kusoma paragraph ambayo inafuata. Umeona? Na hiyo nimefundisha kwa wanafunzi wangu wengi sana, hasa ambao nawafundisha jinsi ya kuweza kucreate hizi content marketing contents, at the same time sales content hizi. Nafundisha sana jinsi ya kuweza kutumia hii strategy ya episode strategy. Of course ningeendelea mbali sana kuhusiana na vitu vingine ambavyo ni essential unapotengeneza tangazo lako, lakini kwa siku ya leo naomba niishie hapa. Kama utakuwa na swali lolote la kuweza kuniuliza, usiache kuweza comment, lakini vile vile tuna madarasa maalum ambayo yanaweza kusaidia mfanyabiashara kuweza kuelewa kwa usahihi jinsi ya kuweza kuandika matangazo ambayo yatakuletea matokeo mazuri. Na maanisha matokeo mazuri ya kuweza kuuza bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Na nimekuwa na program yangu moja ambayo huwa naita ni Degree in Copywriting Skills. Ni program ambayo ni nzuri sana. Ni program ambayo inaweza kusaidia kwenye kuelewa hivi vitu kwa undani zaidi na ukaweza kufanyia kazi kwenye biashara yako. Kwa hiyo kama unahitaji program, unaweza ukabonyeza kwenye link iliyopo hapa kwenye profile yangu, hii account yangu ya Instagram, nenda kabonyeza, utapata maelezo yote yanayohusiana na hizi program zangu ambazo huwa nazifundisha. Lakini pia nitashukuru kama utachukua muda wako kuweza kushare video hii na marafiki zako wengine ili na wao waweze kujifunza hichi ambacho umeweza kujifunza kwa siku ya leo. Na ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel, mwalimu pekee ambaye naweza kukufundisha au naweza kukupa nondo za mwanzo na utafutaji wa masoko katika lugha nyepesi ambayo ukifanyia kazi lazima utaona matokeo kwenye biashara yako. Hebu naomba uweze comment umejifunza nini kwa siku ya leo kwa hiki ambacho nimeweza kuzungumza.